Ni siku nyingine tena mtazamaji, na kukaribisha katika kipindi cha ujumbe wa leo. Kipindi hiki kinaandaliwa katika studio za Habari Maalum Media, zipo Ngaramtoni, Arusha, Tanzania. Katika kipindi hiki leo tutakuwa na mambo mazuri ambayo yatakutia moyo kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mchungaji Esther Erasto pamoja na mchungaji Erasto Vedasto, hawa ni wachungaji wa kanisa la TAG Uponyaji lililopo Usa River hapa jijini Arusha. Tutakuwa na ushuhuda kutoka kwao, tutasikia yale ambao Mungu amewatendea, uponyaji ambao Mungu amewaponya na mambo kadhaa. Alafu baadaye utasikia neno la Mungu kutoka kwa mchungaji Erasto Vedasto kuhusu kanuni za uponyaji. Ni kanuni gani hizo ambazo unatakiwa uzifuate ili upate uponyaji wako? Tutasikia mengi kutoka kwake. Karibu sana. Una nafasi ya kushirikiana nasi kwa namba 0754 676857. Kama upo nje ya Tanzania, anza na alama ya kujumlisha 255 754 676857. Alama ya kujumlisha 255 754 676857. Mimi ni Joyce Magesa, karibu sana, tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki. Niwape nafasi sasa wachungaji tuweze kuzungumza nao, na tunaanza na awamu ya kwanza ya ushuhuda. Karibu sana mchungaji.
Asante mtangazaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Mchungaji Erasto, karibu sana.
Asante sana.
Tuanze na mchungaji Esther. Kuna ushuhuda ambao unao kwa leo. Ni mambo gani ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yako?
Ndiyo, kwa kweli Mungu amenitendea, ameniponya virusi vya ukimwi. Huo ndio ushuhuda mkubwa ambao nilionao siku ya leo. Nikianza moja kwa moja, ni kwa nini kwanza napenda kushuhudia habari ya uponyaji huu ambao Mungu alinitendea? Kwa sababu najua kuna watu wengi ambao wameponywa lakini wako wamenyamaza kimya. Mimi nashuhudia kwa sababu niliweka kama agano na Mungu wakati nikimuomba Mungu aniponye. Nikamwambia Mungu, utakaponiponya nitashuhudia mahali popote. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba kuna mtu anatutazama saa hii na anatusikia ambaye hakuwahi kusikia na ni nafasi yake ya kusikia. Mungu alinitendea na kuniponya virusi vya ukimwi, na niligundua tatizo hili baada ya kumpa Yesu maisha mwaka 2000 mwezi wa 7. Nikawa nimekaa kanisani kwa muda fulani, na baada ya kukaa pale nikawa nimepata mchumba kanisani. Niliokoka 2000 nikapata mchumba 2001. Kwa utaratibu wa kikanisa lazima kupima afya zetu. Kwa hiyo tulienda kupima afya baada ya kukubaliana na yule mchumba, na tulipopima afya zetu nikakuta mimi nina tatizo. Nilishtuka na nikaona kama vile mbona ni mwisho wa maisha yangu.
Labda baada ya hapo uliwashirikisha ndugu au wachungaji kwamba jamani, sasa hivi mimi afya yangu iko hivi?
Baada ya kutoka pale hospitali nilienda kweli niliwashirikisha wazazi wangu kwa namna sio ya kuweka wazi kabisa, kwa sababu waliniona vile nilikuwa nimebadilika machozi na nini, nikawadanganya kwamba ninaumwa. Nilitoka nyumbani hapa asubuhi nikienda hospitali nilikuwa naumwa. Lakini moyoni mwangu kana nasikia hapana, waambie hawa kwamba una ukimwi ili utakapopona wajue kwamba ulikuwa umeathirika, waamini. Nilipingana na hiyo sauti, lakini siku moja nikaamua kuwakalisha na nikawaambia kwamba nimekuta nimeathirika. Kweli sikuridhika pale, nilienda kwenye hospitali zingine zingine nikapima.
Labda baada ya kuwaambia wazazi walipokeaje?
Walipokea kwa mshtuko mkubwa sana. Nakumbuka dada yangu moja alikuwa ni mzazi, alishikwa na ugonjwa wa moyo na ilimchukua muda kiasi kuja kupona. Nikawa nawatia moyo, msiogope, nitapona.
Na ilikuwa mwaka gani ulivyompa Yesu maisha yako?
2000 mwezi wa 7 ndo niliokoka. 2001 mwezi wa 11 ndo niligundua nina tatizo hilo.
Ulishuhudiwa safari yako ya wokovu ama kuna kitu kilikusukuma mpaka ukaokoka?
Nilishuhudiwa sana. Maana pia kuna dada yangu wa kwanza ambaye alikwisha kuokoka, alinifuatilia sana kwenye wokovu nikiwa napinga sana, lakini mwishoni Yesu alikutana na mimi. Yeah. Kwa hiyo nikawa sasa nimegundua kwamba nina tatizo hilo na kuhakikisha hospitali zaidi ya 7 nikakuta bado nina tatizo hilo. Na yule mchumba ambaye tulikuwa tumekwenda kupima naye tukakubaliana kwamba tukae miezi 3 tukiwa tunamtafuta Mungu, kwa sababu tunajua Mungu anatenda. Inawezekana ndani ya miezi 3 hii Mungu anaweza kaniponya. Kama hata niponya basi tutaachana huru. Kweli tulikaa miezi 3 tunafunga na kuomba tukimlilia Mungu aniponye. Miezi 3 iliisha na bado nilikuwa na tatizo. Tuliporudi kupima tena tukakuta bado tatizo lipo, tukaachana huru. Nikamwacha yule kaka, na baada ya muda tu aliamua kupata mtu.
Na hapo kwenye kuachana ni wewe uliamua kwa moyo mmoja au kulingana na makubaliano ikabidi tu muachane hivyo hivyo?
Kwa kweli ni kulingana na makubaliano, kwa sababu tayari mtu umekushamweka ndani ya moyo, nimempenda wala sikutaka kumwacha. Nakumbuka niliandika barua kwa mchungaji fulani nikamwambia aniombee. Lengo langu kubwa nilikuwa nipone niolewe na yule kaka kwa sababu sikuwa natamani kuachana naye.
Aha.
Mwanamke ukishapenda ni ngumu kusahau. Kwa hiyo baada ya pale tulipoachana huru na alipata mtu na akawa ameendelea na processes zile za send off na kuoa. Kwa sababu nilikuwa mwanakwaya mwenzake, nililazimika kuimba kwenye kwaya.
Kwa hiyo mchumba alikuwa kanisa hilo hilo ambalo wewe unasali?
Hapana, alikuwa mahali pengine.
Aha.
Sisi tulikuwa Arusha, lakini mchumba alipatikana Moshi. Kwa hiyo nililazimika kuimba kwenye kwaya, sikuwa na namna ya kukwepa, nilikuwa naona kama nikiacha wataniona ninaona wivu au nini, lakini kwa kweli nilikuwa kwenye maumivu makali kwamba mwenzangu anakwenda kuoa.
Na kanisani ilikuwa imeshatangazwa.
Kanisani wao hawajui kwamba tumeachana kwa nini, isipokuwa ndo tulikuwa tuko kwenye process za mwanzo, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kujua kama tuko wachumba, isipokuwa watu wachache walikuwa wanafahamu.
Aha.
Kwa hiyo tulishiriki kwenye harusi ile na send off. Wakati tukiwa kwenye harusi hizo, walikuwa wakiweka mapambo JJ. Yule kaka alikuwa anaanzia jina lake J na yule dada ni J. Kwa hiyo wakati wanasherehekea pale JJ nini, nikasema Mungu umempa huyu kaka J mwenzake, naamini na mimi utanipa E mwenzangu, bila kujua kwamba ninaweza kumpata wapi huyo E mwenzangu. Ili isipokuwa nilitamka kwa imani, kwa sababu hata ambaye ni mume wangu sasa Erasto, yeye hakuwepo kanisani wakati huo, wala sikuwa na kijana ambaye labda nimempenda anayeanzia na E. Nilitamka kwa imani. Kwa hiyo nikawa tumesherekea kwenye harusi pale, nikaimba wimbo fulani, naimba amani moyoni mwangu imejaa, sina shaka kamwe. Kwa kweli nilikuwa na mashaka, nilikuwa sina amani.
Lakini uliimba tu.
Niliimba kwa sababu ndio wimbo wa kwaya na ndio wimbo aliopendekeza yeye. Tukamaliza pale harusi, wakaenda, mimi nikaamua kumtafuta Mungu. Nikasema Mungu nitakutafuta, kwa sababu Biblia inaniambia nikimtafuta nitamuona. Nikasema ninataka nimtafute kweli kweli mwenyewe binafsi. Nikasema Mungu nataka nikuone mimi. Sitaki kwenda mahali popote pa maombezi kuombewa, isipokuwa kwa sababu tayari nimempokea Yesu, nitakaa madhabahuni nimtafute Mungu. Kweli niliingia kwenye maeneo ya utumishi, nikawa namtumikia Mungu sana, na mara nyingi nikiwa kazini nitakuja kwenye mikesha. Wiki nzima na kesha muda mrefu sana. Nikiwepo niko off, labda siko kazini, nashinda kanisani nikiwa namtafuta Mungu. Kwa hiyo nilikuwa namtafuta Mungu huku namtumikia Mungu. Nikawa naendelea hivyo kumtafuta Mungu. Siku moja akawa ametokea kijana Erasto ambaye ndo mume wangu sasa. Yeah.
Labda kwa sababu kijana mwenyewe yupo hapa, tumpe nafasi naye aweze kuzungumza. Tutakimbia kidogo alafu tutarudi nyuma hapa. Baada tu ya kukupa taarifa kwamba jamani, mimi nilikuwa na virusi vya ukimwi na ndio maana sasa hivi nikaamua kutulia, lakini kwa sasa nipo tayari. Wewe ulichukuaje? Uliyapokeaje hayo mawazo aliyokupa?
Ilinipa shida sana, sio kama ambavyo tunaongea leo, yalikuwa ni maumivu makubwa, kwa sababu mimi baada ya kuokoka nilimwomba Yesu, nataka nijitunze, alafu utanipa mwanamke mwaminifu. Sasa alivyoniambia, kumbuka alikuwa hajanijibu ni kama mwaka mmoja na miezi mitatu, bado nasubiri, namuomba Mungu. Sasa anapokuja kunijibu ananiambia niko tayari. Kamuuliza kwa nini ukuniambia uko nyuma, ukuwa tayari? Akasema mimi nilikuwa naishi na virusi vya ukimwi.
Labda kwa huo muda ambao umechelewa kutoa jibu, lengo lako lilikuwa ni nini? Ama ulikuwa unasubiri kwanza uponyaji kwa Mungu ndio umjibu?
Nilikuwa nasubiri Mungu aniponye, lakini nilikuwa pia simwambii, nilikuwa simwambii ndio kwa sababu najua na virusi. Nilikuwa simwambii hapana kwa sababu najua ataondoka. Na mimi niliagana na Mungu kwamba atakaye kuja huyu ni mume wangu. Yaani atakaye kuja kuniambia Esther nakupenda, huyo ndo mume wangu. Kwa hiyo alipokuja kuniambia Esther nakupenda, nilikuwa nikimfunika kwa damu ya Yesu, namwombea Mungu amfunge macho kabisa asione mahali popote.
Na alfabeti pia zilikuwa zinaendana.
Yeah.
Ndio mchungaji.
Ni aina fulani ya uchawi wa kiroho.
Pamoja na kwamba Ulisubiri kwa muda wote huo. Sasa baada ya kuambiwa, wewe ulipokeaje? Ulikubali kumwambia sawa, twende tukapime nihakikishe, ama ulichukua hatua gani?
Kwanza nilikuwa sijawahi kukutana na mtu anasema Yesu ameniponya virusi vya ukimwi. Kimsingi ni kama ambavyo watazamaji wanatuangalia sasa hivi, wengi wanasema hawa inawezekana ni kiki.
Sio kweli.
Kwa namna hiyo. Kwa hiyo mimi sikuwahi kuona kwanza, na licha ya hiyo niliona kama ni aibu. Yaani mimi nilikuwa nawaza hata kama Yesu amemponya, niliamini juu ya Yesu kuponya baadaye, lakini niliona kama hawezi kuwa mke wangu, kwa sababu nilivyowaza baba na mama na ndugu zangu. Yaani mimi nilikuwa nafikiri anayeugua ukimwi ni yule amezini sana. Sasa nasema watu watasema huyu dada huyu alizini kiasi gani mpaka akapata ukimwi. Kwa hiyo nilikuwa nina maswali mengi. Kwa hiyo akiendelea kuongea akanielezea moja kwa moja, anarudi kwenye historia yake, alivyopata ukimwi, alivyoteseka, mimi moyoni nilikuwa nasema ngoja amalize leo, alafu leo ndo mwisho wa kuonana na mimi. Kwa hiyo tulimaliza, nikamsindikiza kaenda nyumbani, ila mimi nilikuwa nimesha cancel.
Asante mchungaji. Na ukiendelea kutufuatilia basi una nafasi ya kutuandikia katika yale ambayo umeyasikia hapo, ushuhuda ambao umeusikia kwa namba 0754676857. Kitu gani ambacho wewe umejifunza? Ni nini ambacho kimekutia moyo kwa leo? 0754676857.